Kila siku pale pale, yani wewe ustawi kaka, ukikua kimaisha tunataka tuone mabadiliko. Tafakari haya maneno, ni maneno magumu. Tafakari wewe kama mwanaume unatawala nini? Ndio maana mwanaume timamu hawezi kukaa anatiwa moyo. Hatujaletwa duniani kutiwa moyo. Miaka 40 una maisha, ushtuki, kuna sehemu hapako sawa. Miaka 50 hakuna future, ushtuki. Maono ulionayo wewe hakuna binadamu mwingine anaweza kuyabeba kwa uzito ulionao wewe. Umasikini ni fedhea, umasikini ni mbaya, umasikini unadhalilisha, umasikini unaondoa nguvu za kiume, umasikini unaleta magonjwa, unaleta pressure, unaleta BP, unaleta kisukari, unaleta mauti. Utawahi kaburini kabla ya wakati kwa sababu ya umasikini. Ninazo njia za kutosha na mbinu za kutosha na mafundisho sahihi ambayo Mungu amenifunulia kupitia vitabu vyake sahihi vya kukufanya wewe utoke kwenye umasikini ili uende kusaidia hiyo jamii iliyokuzunguka. Umenisikia? Popote unaponiangalia, mkoa wowote wa Tanzania, unaposikia sauti ya IPM, wilaya yoyote, tarafa, kijiji, popote pale, naomba ujiandae mapema. Sawa, jiandae nauli, jiandae maradhi, jiandae hoteli. Na kuna hoteli tu karibu hapa, ukishuka hapa Mbuyuni ziko hoteli tu kibao ambazo gharama yake ni gharama ya kawaida. Ziko hoteli za 20,000, ziko hoteli za 15,000, ziko hoteli mpaka za 10,000. We ni mwanaume, ujaje kufanya starehe Dar es Salaam, njoo ukutane na IPM, maisha yako yabadilike. Usisahau ni kikao cha wanaume. Nimedhamiria na nimejiandaa vya kutosha kufanya kile Mungu alichonituma kwa ajili ya wanaume. Haiwezekani ukae hivyo hivyo miaka yote kaka. Haiwezekani wewe uwe kila siku ni wakulia. Umeletwa duniani, unategemewa, una majukumu mengi. Angalia hao watoto wanakuwa hao, wanatakiwa waende sekondari, wanatakiwa waende chuo, wanakutegemea wewe. Angalia mke wako, angalia mama na baba, angalia umasikini wa kwenu. Nyanyuka, nyanyuka. Sisi wengine tumeletwa kusaidia jamii, sio kuikandamiza jamii au kuilaghai jamii. Njoo kwenye kikao cha wanaume, hakuna namna. Acha, acha kila unachokifanya, acha. Njoo upewe power wewe. Maandiko anasema Kumbukumbu la Torati 8:18, kwa maana yeye ndiye awapaye nguvu. Umeelewa vizuri? Power ya kuupata utajiri, sio power hizi za uongo hizi. Power, nielewe mtu mzima wewe. Njoo, mengine yazungumziki kwenye kamera. Inabidi tukae chini mimi na wewe tuongee, tupange. Kwa nini mpaka leo umri ulionao hujatoboa? Njoo baba, miaka inakwenda, miaka isimami. Bila maisha mwanaume ni kuaibika. Ni kweli upo Kenya, safiri na waalika wa Kenya wote, njooni, hakuna namna. Njooni kwenye kikao cha wanaume, njooni mbadilishe history ya maisha yenu. Tarehe 27 mfike, tuonane, tupange mipango yenu vizuri, ili tarehe 28 kwenye tukio lenyewe moto wake hapa. Hakuna mwanaume yeyote Tanzania hii au nje ya Tanzania ambaye atakuwa disappointed baada ya kufika hiyo siku. Hata kama umeshawahi kuja, njoo. Hiki ni kikao cha wanaume, ni kikao kizito sana, ni kikao ambacho hakihitaji midhaa, ni kikao ambacho wewe kama mwanaume inabidi ukate shauri na kwenda kwa IPM. Mimi sikubadilishi dini, sikubadilishi dini yako, sibadilishi kabila lako, sibadilishi dhehebu lako. Ni kikao cha wanaume ambacho hakifungamani na dini, yani kwamba sijui fulani asije. Hiki ni kikao cha wanaume na kualika mwanaume kwa herufi kubwa. Haya maelezo yote nayatoa haya na kualika wewe mwanaume. Mungu wangu akubariki sana. Tunapatikana Tanzania, Tegeta Mbuyuni. Ukishuka pale Mbuyuni ya Tegeta, kuna Mbuyuni nyingi jamani. Mbuyuni ya Tegeta. Ukishuka Mbuyuni Tegeta, waambie naenda kwa IPM, watakuleta moja kwa moja mpaka kwa Prophet IPM. Na utakapofika katika huduma yetu utaona hiyo rangi hapo, utaona hiyo picha hapo. Hiyo ndio huduma yetu. Ukiona tu rangi hizo, hiyo rangi kama ya njano na nini hapo, utaona garden nzuri hapo, basi ujue hapo umefika kwa IPM. Usipelekwe sehemu nyingine Na wala hatufanyi huduma online kwa sababu tunaepuka matatizo ya watu kutapeliwa. Njoo muone IPM uso kwa uso. Mimi napatikana, mimi naonekana tarehe 28 mwezi wa 6. Mwezi wa 6 ndio huu, na tunaisubiri tu siku ya tarehe 28 moto wake hapa. Usikose. Yaani usifanye makosa ya kukosa tarehe 28 mwezi wa 6 saa 4 asubuhi hapa. Usifanye hayo makosa. Natuma hizi klipu mapema ili mjipange mlioko mikoani. Usifanye makosa.